Imefika pasi kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles tafuta pa kucheza, pisha kwa Awesu. Awesu pasi nzuri ya ndani huku Ateba, lakini anawekwa chini kwa penalty. Mwamuzi anatafsiri Leonel Ateba amechezewa foul. Wachezaji wanamwonyesha demo kwamba haikuwa hivyo ambavyo wewe umeona, hakuguswa. Christopher Ochum nahodha, lakini mlinzi wa Pamba Jiji anakwenda kuzungumza na mwamuzi, wengine wakionyesha ishara kwamba si kweli. Tazama namna ambavyo imekuwa, mkono wa mlinzi kwenye jezi ya Ateba, akamkumbatia, alimkumbatia, akaenda naye chini, na mwamuzi ameona ambacho kimetokea. Christopher Orchum anacheza foul, mlinzi wa zamani wa AFC Leopards ya Kenya, Orchum kionyesha kwamba yeye hakucheza foul na pengine kuonyesha ishara kwamba huu ni mchezo wa kugusana. Kama mchezaji hataki kuguswa akacheze bao, akacheze drafti, kila mtu anakaa upande wake, ama akacheze pool table, kila mtu anasimama kivyake vyake na fimbo. Ishara za mashabiki ikionyesha kwamba wamebebwa, lakini kwa picha za marejeo wote tumeona namna ambavyo mlinzi alimkumbatia Leonel Ateba, Ahmed Ali ikionekana kupiga dua kwa upande wake. Haya, tiba inaendelea kwa Yona Amos. Haya, ndivyo ambavyo Awesu Awesu alitenga ile pasi ndani, alikontrol mpira Leonel Ateba, lakini Christopher Chum alikumbatia na kumweka chini mwamuzi na kuwapa faida wekundu wa Msimbazi. Mpira mikononi kwa Ateba. Yona Amos baada ya kupewa tiba anarejea kwenye milingoti mitatu kwenda kuifanya kazi yake ambayo ameaminiwa na Fred Felix Minziro. Filimbi ya mwamuzi ndio ambayo inasubiriwa, kienda kutoa maelekezo kwanza kabla ya ule mpira hujapigwa. Haya, tayari kwenye nafasi ni watu wawili tu. Ateba! Leonel Ateba Mbida, kazi ni ile ile, kazi yake ni kuwapa furaha wekundu wa Msimbazi, na wanafurahi kwa namna ambavyo ameweka mpira kwenye net. Wanacheka na yoyote ambaye yuko mbele yao. Simba wanapata uongozi kwa Leonel Ateba anayefunga bao la tatu la msimu kwake. Furaha imekuwa kubwa kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa Hechi Baba msanii akionekana kuhuzunishwa na pengine timu kutoka Mwanza, eneo ambalo anatoka. Leonel Ateba bao la tatu msimu huu anafunga.